Thulisile Rampora anasherehekea leo miaka 16 ya kuzaliwa. Anaishi katika kituo cha malezi cha Christ Church Christian, makazi ya watoto yatima katikati ya Johannesburg. Thulisile amesubiri sana siku hii kwa sababu kila mwezi kituo hicho huandalia tafrija watoto wote wanaosherehekea siku ya kuzaliwa. Keki inayoliwa hutoka kwa Thabile Thabethe mwenye umri wa miaka 21. Siku moja kwa mwezi yeye huvitembelea vituo vya mayatima ili kusherehekea na watoto siku zao za kuzaliwa. Kupitia biashara yake ya Tea Party pia hutengeneza keki za kununuliwa na wateja. Thabile hutumia sehemu ya faida yake kwa mradi wake wa Birthday Cake.
Kila mara nilipenda kujitolea katika vituo vya mayatima. Hata wakati ningali mdogo nilikuwa nafanya kazi ya kujitolea katika vituo vya mayatima. Nilitafuta njia za kushiriki katika huduma za kujitolea na ndipo nikaamua kuanza kuoka keki za mayatima kusherehekea siku za kuzaliwa.
Kuoka hakumpi tu Thabile furaha. Watoto na vijana pia hufurahia kusherehekea siku zao za kuzaliwa.
It's a nice feeling. You feel welcome.
Ni hisia nzuri, unajihisi kukaribishwa, kupendwa na kuheshimiwa.
Siku za kuzaliwa aghalabu huwa siku ngumu kwa watoto yatima ambao walipoteza familia zao. Thulisile aliwapoteza wazazi wake miaka 8 iliyopita. Alipata makazi na familia mpya wakati bibi yake alimkabidhi katika kituo hicho cha malezi. Kituo hicho kilimsomesha na sasa angependa kusomea usanifu.
For them, education comes
Kwao elimu ni kipaumbele. Nyumbani tulikuwa na matatizo ya kifedha, hawangenipeleka shule, lilikuwa tatizo, na nilikuwa nikiishi na bibi yangu na hangeweza kunilea.
She couldn't take care of me.
Thabile alijifunza namna ya kuoka kutoka kwa bibi yake ambaye alimhimiza, na sasa anataka kufanya hivyo kwa watoto yatima. Hivi karibuni alianzisha masomo ya kuoka keki ambapo anawafunza watoto namna ya kuoka keki vizuri.
Kupitia masomo ya kuoka tunajaribu kuwafanya watoto waburudike, lakini wakati huo huo tunawataka wajifunze. Hivyo sio tu wanajifunza kuoka, lakini pia wakati huo huo wanajifunza hesabu. Ninawapenda watoto na ninapenda kuoka.
The 50 children that live here, many have gone through trauma.
Watoto 50 wanaoishi hapa wamepitia maafa, machungu, vilio na huzuni, na tunataka kufurahia nao pamoja na watu kama Thabile. Wakati anapokuja anaonyesha kuwa mtu kutoka nje anawajali na ni watu ambao wana utambulisho au heshima, wakati tunasherehekea pamoja nao siku ya kuzaliwa.
That have an identity as we celebrate the birthday with them.
Kando na Christ Church Center, Thabile anaoka keki kwa ajili ya vituo vingine viwili vya mayatima mjini Johannesburg.